Odi. Odi.
Karibu.
Bwana wewe sikiliza. Mimi sina shida na wewe kabisa. Mimi na shida na mama yako tu. Je, mama yako nimemkuta?
Hayupo, katoka. Tena katoka sasa hivi. Wewe hujakutana naye huko? Kwa mpita njia gani?
Mimi nimetokea njia ya huko.
Na yeye kapita njia hiyo hiyo. Unanishangaza unavyoniambia haujakutana naye. Na kwa nini hujakutana naye?
Sikiliza wewe mtoto, tuachane na hayo. Mimi kilichonileta hapa ni pesa zangu na sio kitu kingine. Kama nimekosa pesa zangu, basi nitaingia ndani na kuchukua vitu na kuondoka navyo. Maana haiwezekani kila siku mimi nakuja hapa, mama yako simkuti na zungusha tu.
Hivi wewe nilikuambia nini kuhusu kuja hapa nyumbani na hiyo mikopo yako? Pita.
Unajifanya jeuri eh?
Haya, hivyo vitu vilivyotoka navyo viko wapi? Sema sasa, sio unang'ang'aa sharubu kaa panya alokula sumu. Nisikilize wewe, nahisi umemiss kuwaona marehemu bibi yako na babu yako. Sasa utawaona.
TAFURANI baba, TAFURANI mama, TAFURANI baba.
Karibu Bitausi.
Asante binti yangu. Za hapa?
Hapa nzuri. Vipi kwema na usiku huu?
Kwema, lakini nimekuja hapa nina shida yangu. Vipi ndugu yangu, nasikia hela zimetoka.
Bitausi, ukisikia jambo hupoi wala ubaki nyuma nyuma. Hela bado hazijatoka, zinatoka wiki ijayo.
Na safari tunachukua shilingi ngapi?
Bitausi, tunapata kuanzia milioni 5 hivi, 6, 7 hivi, ila haitopungua kiasi cha milioni 5.
Wewe, safari tunachukua mshiko mnene au kwa sababu tumelipa kwa wakati?
Tumelipa deni kwa wakati wapi? Tumeshikana shikana mashati hivyo hivyo, Mungu katusaidia, tumemaliza deni kwa wakati mwafaka.
Hebu tuachane na hayo. Mimi nina jambo lingine nataka nikuulize. Hivi kwa nini Nuru mmemtoa kwenye kikundi?
Yaani Nuru hawataki kumuona kabisa kwenye kikundi. Kwa sababu Nuru ametupa heka heka. Yule dada katupa joto joto. Hey, fanya kama unaona yule dada alivyotuhangaisha. Unajua ni ametuzungusha? Katupa joto joto na lile jua. Tumeenda mpaka nyumbani kwake. Tumemtolea magodoro nje gesi. Lakini huyo dada hakomi. Na ni nunda, anajiamini huyo dada. Hey, hatari.
Binti yangu, unajua Nuru naye ni binadamu. Na kukosea kwa binadamu ni kitu cha kawaida. Sasa sijaona kosa lake kubwa nyie paka kufikia hatua kumtoa kwenye kikundi. Nuru alipata matatizo. Unajua Nuru aliacheka. Na ndio maana alikuwa msumbufu kwenye kulipa.
Lakini mngempa nafasi nyingine. Kwa sababu kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa. Mimi najua angefanya vizuri. Na mimi nikienda kumwambia mwenyekiti hawezi kunielewa hata kidogo, kwa sababu anajua mimi na Nuru ni marafiki. Kwa nikimwambia hili hawezi kunielewa. Kwa nenda kaongee naye binti yangu. Kamwambie mwenyekiti amsamehe.
Bitausi, ili swala lipo nje na uwezo wangu, labda nikajaribu kukaa na mwenyekiti nizungumze naye kwa kina ili swala. Akimsamehe basi mimi sina matatizo yoyote.
Sawa binti yangu lile. Ngoja mimi niondoke zangu, na kilichokuwa nimenileta ndio hilo. Naona muda sasa ushakwenda, nikuache upumzike. Nikutakie usiku mwema.
Usiku mwema pia shoga yangu.
Sawa.
Mtoto kautaka mwenyewe, mtoto kautaka, mwache aje aone mwenyewe mwenyewe. Mtoto kautaka mwenyewe, mtoto kautaka, mwache aoje sasa umara yote. Sema umara yote umekwisha, mara umekwisha. Mtoto kautaka, sasa sema mtoto kautaka.
Binti, karibu sana kwenye himaya yangu. Zahiri matatizo yako yote yanaenda kuisha hapa. Mimi ndo naitwa mganga kimoja na nakutibu kwa dakika moja na unapona kwa sekunde moja. Wakulu, mwana wenu akusa akusa na magonjwa yake, mwana msaidie. Karibu
Asante mganga.
Binti, najua shida yako. Najua shida yako. Najua zaidi unampenda yule mzee na unataka kila kitu ulichokiongea mumeo akusikilize. Sasa basi, hapa ndo umefika kwa mganga kimoja, mwisho wa matatizo. Sema mwisho wa matatizo.
Mwisho wa matatizo.
Sasa basi, kila kitu ulichokuwa unakifanya yule mumeo atajua na yule mzee atatamba kama asilei.
Haswa mganga. Yaani kama ulikuwepo. Yaani nataka hivyo hivyo. Yaani nataka mume wangu anisikilize. Kila ninachoongea asinipinge hata kimoja. Kwa sababu mimi nampenda ule mzee na ukiangalia ule mzee ana hela. Siwezi kuachana naye.
Vitu vidogo hivyo. Hapa ndo umefika. Sasa naenda kukupa dawa ili ndio njelekera. Shika hii. Hii unaenda kuinyunyiza kwenye mlango. Akitoka tu kazini akivuka pale, kwisha kajichanganya. Hatujamaliza. Hii dawa utaenda kuweka bafuni. Akienda kuoga tu, yani maana nakupa hizi dawa asiruke popote. Akikosa mlangoni, bafuni kajikanyaga. Hatujamaliza. Sasa hii ndio kiboko ya matatizo yote. Hii inaitwa muinamo. Kila kitu unachokifanya atabaki kuinamisha kichwa hivi kama jongoo. Hata akikufumania gesti, yeye anainama chini. Na sio gesti tu, hata akikufumania nyumbani kwako kwenye chumba anacholala yeye, yani godoro mnalolalia pamoja, atabaki kuinama chini na atabaki kusema sawa, endelea na kazi. Hii unaenda kumchemshia kwenye chai asubuhi saa 12. Chai hii inatakiwa iwe ya moto. Mambo yako tenda moto moto, mambo atenda lele lele, shata shata. Mtoto hujalogwa mjini, ulivyokuwa mzuri makeup na mimi na kuduizia vidawa. Mwisho wa matatizo. Shika.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa na nitajitahidi sana kufuata masharti ulionipa.
Sawa, unaweza ukaenda na ukifanikisha ndio utaleta sadaka. Mimi ni mganga tofauti na waganga wengine.
Ona se wasana we, muganga mwenzako kajichanganya we, osana kelele.
Yani dunia imetawalwa na mapenzi, unayempenda kupendi, anayekupenda na wewe umpendi. Yani mapenzi yana mambo mengi.
Hivi mume wangu, ulishe kuongea chochote na Shenzo kuhusu ile hela uliompa ya mtaji?
Shenzo mimi nilijaribu kumuuliza. Tena tulikuwa tumekaa pale nje. Alichoniambia kama kiliniingia akilini hivi, kuna muda kinatoka, simuelewi wenyewe. Anaambia kwamba biashara ameshaanza. Ila ile biashara kuna watu kawaachia. Wao wakiuza wakimaliza mzigo ndio wanampigia simu. Baada ya hapo anaenda, biashara iko Karume. Sasa sijajua hii biashara anafanya fanyaje.
Hivi mume wangu, wewe unafikiri kuna biashara ya hivyo? Eh? Yaani biashara mtu ndo kwanza anaanza, alafu waeke watu. Kweli? He. Ah, wewe umepigwa changa la macho sana. Yaani hapo hakuna biashara kiufupi. Yaani wewe umeshapata hasara.
Labda tujaribu kukaa tuongee naye tena.
Umuite na mimi? Wakati mnapeana mliniambia? Si mlipeana wenyewe kwa wenyewe? Mimi hicho hakinihusu. Sawa Kikoti? Yaani utajua mwenyewe wewe na shemeji yako. Mlivyopeana sikuwepo. Na nilishawahi kukwambia, nilishawahi kukukanya kuhusu mdogo wangu, kwa sababu mimi namjua vizuri. Lakini wewe ukayapuuzia maneno yangu ukaamua umpe hela. Sasa hayo yanakukuta. Mimi hayanihusu na msinihusishe. Si unanielewa vizuri we baba? He.
Ni kweli ulisema mdogo wako unamjua. Lakini mimi pia nilikushauri kwamba watu wanabadilikaga hawa. Na isitoshe hivi alikuwa ametoka jela, atakuwa amejifunza mambo mengi sana kule. Ndio maana nikasema ngoja nimjaribu kwanza kwa 200,000 aende akafanye biashara. Maana yeye anataka biashara 400,000. Tukasema ngoja tumpe kwanza nusu tumwangalie. Basi kama ni hivyo tumuite tukae naye. Tuzungumze naye tena tumsikilize wote kwa makini.
Sio kwa Shenzo mume wangu. Hajawahi kubadilika. Na nakuhakikishia hii biashara haipo. Si unanielewa eh? Yaani wewe umekula hasara. Ila lazima yakukute kwa sababu haukunisikiliza mimi. Na utajua mwenyewe. Mimi hayanihusu tena. Kama mtakaa, mtaongea, utamuuliza, ni wewe sasa huko na shemeji yako. Siwezi kuwaingilia. Lakini biashara hakuna. Na nakuhakikishia hii biashara hakuna. Kwa sababu namuona tu siku mbili hizi anavyonivimbia hapa. Mara sili ugali, mara da sister usiniachie chakula usiku, mara anabadilisha badilisha vinguo. Wewe unafikiri zile hela anatoa wapi? Eh? Wewe umekula wachuya mzee Kikoti. Lakini sitaki kuwaingilia sana kwa sababu ni mtu na shemeji yake. Mtajua wenyewe, mimi hayanihusu haya.
Haya.
Bi mkubwa, shikamoo.
Mara babali.
Yeah. Asante. Shangazi. Shangazi. Mimi nimerudi.
Haya, ulikuwa wapi binti yangu mpaka sasa hivi?
Shangazi, nilikuwa kwa rafiki yangu kumsalimia.
Na mbona unanukia sabuni ya Eva?
Sabuni ya Eva? Shangazi.
Mimi tuko kwa rafiki yangu.
Naisikia kabisa binti yangu sabuni ya Eva.
Hamna shangazi. Ila sijachelewa. Haya shangazi, nipo ndani. Haya poa.
TAFURANI baba, TAFURANI mama, TAFURANI baba, TAFURANI mama.
Mjomba, nimekuja kuitika wito. Maana simu yako ulivyonipigia imenistusha sana. Nikasema hapana, leo nisilale bila kuja kuwaona.
Karibu sana mjomba. Mke wangu,
Abe,
naomba utupishe kidogo maana mazungumzo hapa na mjomba.
mazungumzo na mjomba? Ni mazungumzo gani hayo ambayo mimi sitakiwi kujua na ni mke kwenye hii familia?
Hapana, sio mazungumzo ya siri hivyo kama unavyofikiria. Yeye ni mambo yangu tu ya kazi, nataka niongee naye mjomba.
Sasa kama kuhusu kazi mimi unanificha nini? Eti mjomba kweli?
Ni kweli mjomba, kwa sababu amesema ni private na sisi wanaume, basi wewe tupishe kidogo kwanza. Mjomba.
Aya, sawa.
Sasa mjomba, nimekuita hapa mimi kuna jambo moja linanisumbua sana. Hasa kwenye kazi zangu hizi ambazo mimi nazifanya. Mjomba, mimi nafanya kazi za kukopesha hela. Sasa kuna watu nimewakopesha pesa, lakini kwenye kurudisha imekuwa mtihani. Yaani wananisumbua kweli kweli, kiasi cha kwamba nikifika majumbani mwao nakutana na mauzauza ambayo mimi mwenyewe sikuwahi kutarajia kuyaona katika maisha yangu. Sasa nimekuita hapa kwa lengo la kunipa ushauri mjomba. Nifanye nini?
Kwanza nikupe pole sana mjomba. Lakini mjomba, nikuulize, wakati unaenda kudai haya madeni unakuwa umekula umeshiba kweli? Maana usije kawa unaenda una njaa ukapata maruerue yako tu ya kinjanjaa ukasema labda mtu mambo ya kichawi ama nini.
Mjomba, mimi ni mtu mzima, naelewa ninachokifanya. Na haya ninayokuambia nimeyashuhudia mimi kwa macho yangu. Serious kabisa, ni mambo ambayo yametokea. Ni mauzauza tu na uchawi. Na kuna mama mmoja huyo ndo hatari. Yaani nafikia hatua nikifika pale nyumbani kwake, nikijaribu kuingia ndani basi kuchukua hata vitu ambavyo aliwekea dhamana. Kama nilimwacha nje basi namkuta yupo ndani. Yaani vitu ambavyo vipo serious kabisa mjomba. Sasa nashindwa kuelewa nifanye nini. Na isitoshe huu ni mwezi wa pili mimi sijalipwa mshahara wangu. Kwa sababu hizo pesa ambazo wao wamezichukua kwenye kampuni, mimi nakatwa mshahara kwa sababu wao hawajanirudishia.
Sasa mjomba, mimi nikushauri kitu kimoja. Kwenye hizi kazi za kudaidai madeni, kuna changamoto. Labda nikupe mfano kidogo. Unajua hakuna kazi ngumu kama kwenda kumdai mtu. Maana mtu anaweza kukuumiza kwa kitu chako mwenyewe. Unajua Waswahili wanasema ukitaka ubaya kadai chako. Unaweza kukuta mtu umemkopesha 50,000 tu mfano, lakini sio kwenda kumdai 50,000 hana. Yeye ana shilingi 10,000 maybe. Basi hiyo 10,000 ataitumia kwa mganga akupumbaze wewe usahau deni, badala ya kupunguza deni lake kwenye deni analodaiwa. Wakati kumbe angepunguza 10,000 kwako, badala ya 50,000 ingebaki 40,000. Sasa yeye anaipeleka kwa mganga 10,000, wewe utasahau si wiki mbili, baadaye zile dawa zinachuja, unamkumbuka tena, lakini deni linabaki pale pale. Sasa hilo Waswahili wanashindwa kulielewa. Na hizi pesa ambazo wanazipeleka kwa mganga, wangekuwa wanapunguza deni kidogo kidogo, washaisha.
Deni lingeisha angekuwa huru. Sasa Waswahili ndo wako hivyo mjomba. Yaani Waswahili kama unavyojua, Waswahili ni wana mambo ya Kiswahili. Sasa mjomba, mimi nikushauri kitu kimoja. Kuwa makini sana kwenye kazi zako. Sana. Kumbuka Mungu yupo na shetani pia yupo, na wote wapo kazini. Ni wewe kuchagua. Kama ni Mungu, simama na Mungu kweli kweli. Wako watu wamtumaini Mungu, wanamtumainia shetani. Ndio utakuta kwa mganga, ndio wanafanya mambo ya ajabu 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 ambayo hayaeleweki. Lakini mjomba, ili uweze kushindana na mambo kama haya, lazima usimame na Mungu. Kama una swali mjomba, swali sana. Vinginevyo, hey, Waswahili hawana dogo. Usimchukulie dhamana Mswahili kwenye masuala ya deni. Kwa mjomba, huo ndio ushauri wangu.
Asante mjomba. Pia nashukuru kwa ushauri wako ambao umenipa. Na nitakaa chini mimi na mke wangu kumwambia kuwa tunapaswa kufanya ibada. Maana hayo mauzauza naogopa asije akatufikia na sisi hapa nyumbani. Na mimi nafikiri ni hayo tu, sina kitu kingine tena mjomba.
Sawa mjomba, mimi nafikiri ishi na haya maneno ambayo nimekwambia. Nitie mimi mwanzo wa siku.
Mke wangu. Mke wangu. Sasa mke wangu, sisi hapa tushamaliza mazungumzo. Mjomba hapa anataka aondoke.
Viki, mimi nawaga naondoka.
Karibu tena mjomba.
Haya mjomba, natakia siku njema.
Asante sana mjomba.
Mjomba.
Mume wangu, si ngoja mimi nimsindikize mjomba.
Hamna shida.